Majina naitwa Vincent Joachim Kalongwala, ni mtaalamu wa mifugo, hasa mifugo kutoka halmashauri ya wilaya ya Kilolo. Na kama mnavyoona leo kwenye maonyesho yetu ya Nane Nane kwa mwaka huu 2024, kuna aina ya mifugo mbalimbali kama inavyoonekana kwenye banda. Na hasa hapa sana sana tunaelezea ufugaji wa kisasa na ule ambao sio wa mazoea. Kama mnavyoona tuna mbuzi wa maziwa, ni chotara hawa ambao wanazalisha maziwa, na lengo kubwa la uzalishaji wa maziwa ni kwa ajili ya pia kuondokana na utapiamlo, sababu maziwa yanayozalishwa na hawa mbuzi ni maziwa ambayo ni chanzo kikubwa cha protini na kiasi kikubwa cha protini, lakini pia uzalishaji wake pia wa maziwa ni mengi ukilinganisha na wale mbuzi wa kienyeji ambao tunafuga kawaida ile kimazoea. Kwa mantiki yake ni kwamba kutokana na uzalishaji wake kuwa mkubwa tofauti na wale mbuzi wa kienyeji, kwa maana mfugaji sasa huyu anakuwa kwenye mazingira ya kupata faida mbili. Faida ya kwanza ndio hiyo, kuondokana na udumavu kwa sababu ya hiyo lishe inayotokana kwenye hayo maziwa kwa maana ya protini. Lakini ya pili pia ni kuongeza kipato, kwa sababu uzalishaji wake kama nilivyosema unatoa maziwa mengi kuliko wale mbuzi wa kienyeji. Na hususan niongelee kwenye huu mradi tunao wa mbuzi wa maziwa ambao ni mbuzi wa kisasa. Ni mradi ambao unafadhiliwa na wenzetu wadau wanaitwa Farm for the Future. Ambao hawa tuko nao wilaya ya Kilolo, wanasapoti miradi mingi, lakini kwenye mradi huu wa mbuzi wa maziwa ni ule mradi mkubwa ambao unasapoti ile kundi la tunasema ni miradi ile ya Young Mothers. Kwa hiyo wao wanasapoti wamama kupitia vikundi wanapewa hawa mbuzi, lakini malengo makubwa ni kurudi huko nilikosema mwanzo kwamba ni kwa ajili ya kusaidia kuboost, kwa maana ya kuboresha lishe, lakini pia kujiingizia kipato. Kwa wastani kwa mbuzi mmoja hawa wanazalisha maziwa sio chini ya lita 2, lakini pia uzao wake asilimia kubwa hawa wanatoa pacha, wanazaa mbuzi wawili wawili. Kwa bahati nzuri, sio niseme kuna mbuzi ambaye alikuwa na watoto akasema pacha, lakini tumeshindwa kumchukua kwa sababu ya ule usumbufu, wanatoka zingatia ni Iringa Kilolo kuwaleta hapa na wale watoto kidogo inakuwa ni usumbufu kwao. Lakini uzao wa mbuzi mimba ni wastani wa miezi 5 toka alipopata mimba mpaka kuja kuzaa ni miezi 5. Kwa hiyo unaona namna gani mkulima anaweza kaongeza kipato, kwa maana kwamba ndani ya mwaka mmoja mbuzi anaweza kazaa mara mbili, tofauti na mifugo mingine labda kama ng'ombe, kama mnavyojua kwa mwaka ni moja, lakini hawa ndani ya mwaka mmoja kama umemtunza vizuri na umefuata zile taratibu kwamba hujavusha zile taratibu, joto alijavuka na nini, alipata mimba kwa wakati, kwa mwaka anaweza kuzaa mara mbili. Kwa hiyo kwa mbuzi mmoja maana ndani ya mwaka mmoja unakuwa kwenye mazingira ya kupata kama ni mapacha mara mbili, manake unakuwa na mbuzi tayari wangapi? Wanne. Na mama yao ndani ya mwaka manake unakuwa na mbuzi watano. Kwa hiyo ni namna unaona sasa ni namna gani huyu mfugaji anaweza akanufaika na ufugaji wa mbuzi. Lakini pia kingine, kama unaofahamu wanyama wadogo dogo wakiwemo wa mbuzi, uuzaji wake mara nyingi ni rahisi zaidi kulinganisha na wale wanyama wakubwa kama ng'ombe. Ukiingia leo unataka kuuza mbuzi, shortly ndani ya muda mfupi tu unapata mteja, unaweza kusolve shughuli zako ndogo ndogo. Lakini faida nyingine pia ambayo tunaipata, wanazalisha mbolea pia. Kwa wafugaji wetu walio wengi anafuga, lakini pembeni utakuta tena kuna kiji bustani. Kwa hiyo kupitia mbuzi huyo anapata protini kutoka kwenye maziwa, lakini na nyama pia vile vile ya kuchinja. Lakini upande mwingine tena anapata virutubisho kwenye upande wa kilimo, hasa hiki cha bustani, wanalima mboga mboga. Kwa hiyo unaona sasa tayari ina maana kama ni lishe anakuwa ameiboresha kwenye pande zote mbili, upande wa kilimo lakini pia upande wa ufugaji.